Na mimi naomba sana kupitia mimbari na majukwaa mbalimbali katika mahubiri na katika hotuba, tuwakumbushe waumini waweze kwenda kujiandikisha. Zoezi ni la siku 7 na wanahesabu kuanzia ile tarehe 13 mpaka tarehe 19. Kwa hivyo litakuwa limekamilika. Tarehe 13 kesho tutakuwa na siku ya uandikishaji katika daftari huru la wapiga kura kupitia Tume Huru ya Uchaguzi, ambayo marekebisho mengi tume ilifanyika ikarekebishwa na kukawa na hali ambayo viongozi wengi walitamani waione sura tofauti ya Tume Huru ya Uchaguzi. Wamekuja hapa, wamefanya semina na viongozi, na wamewaita viongozi wa vyama mbalimbali ambapo wapo hapa, lakini vile vile wamefanya mafunzo kwa wataalam, lakini na jumuiya yetu katika ngazi za kata, mawakala, na zoezi hilo limekamilika. Na kesho tunakwenda katika zoezi la uandikishaji. Wale vijana wetu wanaofika miaka 17, wenye miaka 17 tutawaandikisha, kwa sababu wendekaa ikifika mwezi wa 10 watakuwa wametimiza miaka 18. Na wale ambao miaka 18, 19, 20 ambao bado walikuwa hawana kadi za kupiga kura, tutaomba sana tuhamasishane, zoezi hili liwe na tija na tuweze tukawa tumewaandikisha wote ambao wana sifa ya kujiandikisha. Lakini zoezi hili pia linakwenda na uboreshaji wa daftari. Hii raundi ya kwanza itakuwa kubwa sana, ni uandikishaji. Kutakuja tena raundi ya pili ya kwenda kuboresha taarifa. Kama ulikuwa umehama mtaa huu, umehamia sehemu nyingine, umetoka mkoa huu, utaenda kuboresha. Lakini kusahihisha taarifa, labda jina lilikosewa, ama tulikuwa na jamaa zetu Mwenyezi Mungu amewapenda, amewachukua, hawapo tena, tukafute zile taarifa zao ili daftari letu la orodha ya wapiga kura katika Tume Huru iwe ni sahihi.